Sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya kibali chako.
Wastahili
Bwana wa mabwana,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili
Bwana wa mabwana,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili
hapa Mombasa,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili
hapa Mombasa,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili
Tanzania,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili
hakuna kama wewe,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili
hakuna kama wewe. Vizuri, nataka tumsifu Bwana kwa ufupi, alafu itakuwa baraka kabisa. Na kusubiri kwa ulio kule nyuma. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Inua tu sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana asante kwa wakati huu, napolisikia neno lako Bwana, naomba likanibadilishe, neno lako likanifungue.
Asante Jehova.
Somebody just speak with the Lord now. Mwambie Bwana natamani kakuone. I can do nothing without you. Tuliumbwa tumwabudu Bwana, tuliumbwa kwa sababu hiyo, tuliumbwa kwa sababu ya kumwabudu yeye. Tuliumbwa tumwabudu Bwana, tuliumbwa kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Unaweza zungumza na Bwana sasa, kamwambia Bwana niko hapa, zungumza na maisha yangu, sema na maisha yangu, nena nami siku ya leo. Natamani sana nikakuone, natamani sana nikakuone Bwana. Natamani Bwana ukanene na maisha yangu siku ya leo. Nena na maisha yangu Bwana, wewe ndio unaweza mambo yote, wewe unaweza Bwana. Nakuhitaji Bwana Yesu, zungumza tu na Bwana, mwambie Bwana nakuhitaji wewe. Nena na maisha yangu leo, nena nami siku ya leo. Haya mambo sitaweza bila wewe, haya maisha sitaweza bila wewe Bwana. Nahitaji mkono wako Bwana, nakuhitaji my Father, ukanisaidie Bwana, ukanisaidie, ukanishike mkono Bwana. Bwana Yesu, nakuhitaji, nahitaji kibali chako, nahitaji neema yako. Mwambie Bwana siku ya leo usiniache, siku ya leo nakutamani Bwana, ukanene nami. Nahitaji Bwana ukanene na maisha yangu, natamani Bwana ukanene na mimi Bwana. Oh God, I need you Jesus. Ninakuhitaji, ninahitaji kibali chako na nguvu yako, ninahitaji uwezo wako Bwana, nahitaji ukanitawale mwenyewe, nahitaji Bwana ukanionekanie Bwana. Mwambie Bwana usiniache Bwana, mwambie Bwana usiniache siku ya leo. Omba, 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 kabidhi familia yako mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana, unaponibariki usiache familia yangu, unaponikomboa usiache familia yangu Baba. Zungumza na Bwana sasa. Unaweza, unaweza Bwana, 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 wainua, wainua Bwana, wainua, wainua Bwana, wainua, wainua Bwana, wainua, wainua Bwana. Mwambie Bwana, sitoki hapa nilivyoingia hapa, ninatoka nikiwa mtu tofauti.
Mwambie haja ya moyo wako, mwambie tamanio la moyo wako sasa. Everybody, kila mtu hapa. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Baba, Yawe Baba, kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi. Chukua nafasi yako ukae. Akamwambia Petro, Jesus. Yes. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Nirudie tena. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Tusome Kiingereza. But he turned and said unto Peter, Get thee behind me, thou art an offense unto me, for thou sufferest not the things that be of God, but those that be of men. Petro ni nani? Petro ni one of the topest Disciples, the closest disciples. Yani hawa ndio wale wako kwa high table na Jesus. One of the leaders, maybe ni chairman wa kanisa, ni mtu anajulikana na ako juu sana. Alikuwa katikati ya wale wanafunzi watatu tuliongea siku nyingine hapa hii wiki. Huyo ndio Petro. Yesu anawaambia kuwa hivi mjue mimi naondoka, nitakufa. Na Petro anasema no, it is impossible. Hii inamaanisha kwamba amekuwa kizuizi, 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 kizuizi cha Yesu kufanya kile alikuja kufanya ulimwenguni. Yesu akamwambia hivi, go behind me Satan, toka nyuma yangu wewe shetani. Petro alikuwa ameokoka. Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini kuna kashetani kalimuingia, na kazi ya huyu shetani ilikuwa ni kuzuia mapenzi ya Mungu yasifanyike. Nataka uelewe kwanza, the main agenda ni kuzuia mapenzi ya Mungu yasifanyike. Huyu anayezuia haya mapenzi ya Mungu anakaa wapi? Akai kuzimu, anakuanga na Jesus every corner huwa anaenda. The question is, how many times tumekaa na watu kazini, kwa plot, kwa nyumba, best friends, best of the best friends, na wakawa kikwazo kwa maisha yetu. Hiyo kilio ndio inaenda direct kwa hiyo video. How many times umekaa na watu na ukawaambia vile unataka kufungua business, na wakakwambia vile haiwezekani. Wanakwambia vile haiwezekani ukawa kwenye ndoa, maana ulikuwa kwa ingine ikaisha. Haiwezekani this time ukapata pesa ya kujenga. Haiwezekani this time ukainuka. Haiwezekani Mungu akakutumia. Hata mwingine anaimba na anaambiwa unaimba kama chura, by the way. Instead ya ku encourage anakudiscourage tena vibaya, because sasa ukiitwa chura, chura wanaimbanga wapi?
Sijawahi sikia chura akiimba. Now imagine umeitwa chura. Discouragement kali sana ambayo wanakudiscourage. So wanakuwa hindrance. Hindrance. Jesus anafanyaje? Maana unajua hapa Jesus alikuwa kama mwanadamu wakati anamwongelesha Petro, na kuna vitu anaviona at this time. Akaona tayari kuna mtu ameingiwa na shetani na ni obstacle imewekwa. So kumbe unaweza kaa na watu wakawa kama obstacle in your life. Unaweza kaa na boyfriend, girlfriend, mzee wako, mume ama mke, wakawa obstacle. My question is, how many times umeishi na watu ambao wamekuwa kama obstacle? Jesus. Now Bible inasema ya kwamba Petro ambaye ndiyo kiongozi wa wanafunzi, ambaye baadaye atakuja kuwajua hawa wanafunzi, ameshaingiwa na shetani. Na ujue ndiye yako nyuma ya Jesus. Kuna watu wako nyuma yako na hata ni marafiki wa ndani. Juzi tulisema wachanda na pete, but these peoples are obstacle. Unasikia Uza alikufa, Isaya akamwona Bwana. Walikuwa wandani, walikuwa marafiki, na ndio akajua anakuwa na marafiki wenye midomo michafu. Maana baada ya Uza kufa tu ndio story inakuja ya kwamba ehe, kumbe nilikuwa naishi na watu wenye midomo michafu. 10 minutes are enough for me to speak this message. Leo sahihi, usiku huu, muda huu, nimekuja nitangaze ya kwamba anybody anakuanga kinyume chako na kwa nyuma yako aondoke. Sijui kama unanielewa. Anybody whatsoever, wengine ni marafiki, relatives, mjomba, shangazi, na hawataki uinuke, hawataki. Na vile unafikiriaga ni rafiki na unamwambia vile umeweza kuendelea, unafikiri roho yake inafurahia. You just tell him your things, anakuendea mpaka kwa mganga, anatoa na makafara, na unafikiri unamwongelesha, unafikiri anafurahia. Kwenye sura ya mwilini atacheka, lakini roho analia na kusema I'll do everything kuhakikisha nimemmaliza. So what can we do? Kama Jesus alimwambia Petro, ondoka nyuma yangu. Leo tutambia atmosphere iwakatae kwa maisha yetu. Anybody ambaye unafikiriaga ni rafiki but ni Satan, mtu ambaye anaishi kama shetani kuja kukumaliza every time. Nilisema sijui ni jana kwa Morning Glory, nikasema ya kwamba kuna watu lazima watuondokee na waende, maana they are not the blessing to us. Hawa si baraka, hawa ni laana. And nafikiri ni kwa kesha ya Tuesday usiku nikasema kuna mtu akiingia kwa nyumba yako anapasua vikombe vyote na sahani. Akiingia kwa kanisa hizi spika zote zinaungua within one month. Ulimpea tu nafasi ashike maspika, kila kitu kinaungua because ako na spirit fulani ambayo huwa inakaa ndani yake. Ni wapi? Matthew chapter number 16 verse number 23 peke yake inasema hivi, get behind me Satan.
Kazi ya shetani ni nini? One, kuiba, kuua na kuangamiza. Now that is the work of Satan. Yes, Jesus. But Jesus akasema nilikuja ili wawe na uzima na wawe nao tele. Katiba yetu ndiyo hii nimebeba, na hii ndio itatusaidia, na hii ndio itatutenga na waovu, na hii ndio itatutenga na magonjwa, na hii ndio itatutenga na uchawi, na hii ndio itatutenga na uganga. Sasa leo tunasemaje? Get behind me, Satan. Biblia inasema ya kwamba Yesu amekaa na Petro miaka 3, na Petro anaingiwa na shetani ghafla. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, shetani wa wanadamu waondoke nyuma yako. Watu ambao wana amani na wewe, watu wanakuja kukumaliza maliza, waondolewe nyuma yako in the name of Jesus. Sijui ni nani nazungumza naye leo, lakini shetani, shetani, shetani lazima ondolewe nyuma yako. Maandiko anasema ya kwamba Yesu akasema in the book of Matthew 16 verse number 23, get behind me Satan. Leo tumekuja kutangaza kuna watu inabidi wakuondokee, kuna vitu itabidi vikuondokee, kuna mambo itabidi yakuondokee, maana huwezi fika to your destiny mpaka waondolewe kwa mianga yako. Weka mikono juu, tangaza waondoke, tangaza waondoke. Mara ya kwanza waondoke, mara ya pili waondoke, mara ya tatu waondoke, mara ya nne waondoke, mara ya tano waondoke, mara ya sita waondoke, mara ya saba ninatangaza waondolewe in the mighty name of Jesus. Get behind me Satan. Wewe ambaye umekuwa ukiniaibisha, wewe ambaye umekuwa ukinipiga vita every now and then, and now the Bible inakuja na inasema get behind me now. Tumekuja kutangaza get behind me Satan. Wewe ambao unatesa tesa maisha yangu, wewe ambaye unaniletea aibu, wewe ambao unanifanya nilie usiku na mchana, get behind me Satan. Wewe wakuja kunivunja moyo na kunikatisha tamaa. Ninaanza vitu vizuri, ninakupea stori yangu vizuri, ninakuambia mambo yangu vizuri, then anageuka anaanza kukupiga. Petro anasema haiwezekani, baada ameambiwa na Jesus ya kwamba inabidi niondoke. Ninakuja nitangaze leo, yoyote anayezuia destiny yako, tunamwambia get behind me. Yoyote anazuia amani yako, tunamwambia get out of me. Yani ondoka, ondoka, ondoka nyuma yangu, ondoka kwa watoto wangu, ondoka kwa mke wangu, ondoka, ondoka, ondoka kwa wazazi wangu. Leo tunaambia maroho ya kwamba yaondoke. Leo tunaambia mapepo ya kwamba yaondoke. Leo tunaambia presha ya kwamba iondoke. Leo tunaambia sukari ya kwamba iondoke. Leo tunaambia kansa ya kwamba iondoke. Every kind of sickness leo tunaiambia get behind me. Kila aina stress tunaiambia get behind me. Get behind me, because